Kuweza kupimwa ugonjwa huo. Pongezi kwa kaunti ya Meru. Cheche za siku za hivi karibuni za Rais Uhuru Kenyatta akimwelekezea naibu wake William Ruto zimewaacha wengi vinywa wazi. Kutoka kwa kukana ahadi na kumuunga mkono ama ahadi ya kumuunga mkono Ruto katika uchaguzi mkuu ujao hadi kukisia hadharani kuwa naibu wake hana subira, ni mwanzo mpya ambao huenda ukaelekeza siasa za siku zijazo. Ibrahim Karanja anaangazia semi za rais pamoja na matokeo yanayotarajiwa.
Hapa amepinduka, anakimbia nyuma.
Ni kauli iliyoweka wazi tofauti ya kimawazo baina ya viongozi wawili wakuu serikalini, chanzo chake kikiwa kampeni za kumiliki Ikulu katika uchaguzi wa mwaka 2022. Rais Kenyatta akimkashifu Ruto na wandani wake wa Tangatanga kwa kuanza kampeni mapema na kuhatarisha maendeleo ya taifa.
President feeling that his deputy is becoming more popular than himself, because he is probably spends most of his time in the office and the DP spends most of his time out there campaigning.
Ila kunao wanaohisi kuwa kauli za rais haswa kuhusu mjadala wa matajiri na maskini zina sababu fiche.
Don't believe that it's just the president who is uncomfortable with this. Even Ruto himself, I think, will be very uncomfortable with the same narrative if it was pushed by a group of people who will be able to see the country, see why things are wrong in this country.
Mimi naweza nisimame hapa basi niseme kuna jamii tu mbili za Kenya ambazo zimetawala, labda ni nafasi ya jamii ingine pia kutawala.
Tofauti baina ya Uhuru na Ruto zimetokota na sasa rais amepinga kuwa na deni la kisiasa la naibu wake.
Rais hana deni yangu, hakuna jamii iko na deni yangu.
It may be implied that the president is not about to retire from active politics in this country. And especially now that we are talking about the BBI, the Building Bridges Initiative, which wants to create the position of a prime minister.
Na katika ukumbusho wa hayati Rais Moi, Uhuru akikisia ukosefu wa subra wa naibu wake, ishara kuwa huenda rais akakampeni dhidi ya Ruto.
The arrogance that we see in today's leadership raises many questions as to the future of this country.
Given the heat with which the president has been criticizing his deputy, he must be interested in something other than just a smooth transition of power from him.
Na huku tumbo joto la kisiasa likiongezeka kutokana na mchakato wa marekebisho ya katiba na uchaguzi mkuu ujao, ndio mwanzo tu wa vita vya wawili hawa.
Where we may see the president and the deputy president going for each other's jugular. You might see a situation where their supporters are going to go for each other's necks. We may reach a situation where the closets of the president and the deputy president are going to be opened. And I won't be surprised if we see a situation where the president is going to lead from the front in having the deputy president perhaps impeached before 2022 August general elections.
Hata hivyo, tofauti za wawili hawa na zilizosambaa pia kwa wanachama wa Jubilee zaonekana kuwafurahisha wapinzani wao katika chaguzi mbili zilizopita. Kwa kweli vita vya panzi ni furaha ya kunguru. Ibrahim Karanja, KTN News.
Wenyeji katika maeneo bunge ya Kajiado Mashariki na Kajiado